Swali la mwanzo la shekhe hapa ambalo lizungumzia habari ya simu. Wallahi hili ni tatizo kubwa shekhe, yani hili tatizo ndio maana nasema wanawake wana hila sana, na kama hila zao hatuziwezi kwa ujumla, hatuziwezi sisi kama wanaume. Na mimi hizo kesi nimezisikiza karibu kesi tatu au nne za mfano wako, na za watu hivyo hivyo zinatofautiana, lakini moja ilikuwa bwana kaoa, baada ya kuoa ile siku ya mwanzo tu yuko kwenye honeymoon tuseme, ikifika saa 5 ya usiku simu inaingia, sawa, salamu alaikum, mtoto joto limepanda kweli kweli. Saa hapo alipo yeye sijui ni wapi, Kihodombi huko labda, sijui yuko Gereke, mtoto mwenyewe yuko Mlandege, sawa eh? Alafu saa 5 usiku, alafu ndio yuko kwenye shahri la asal honeymoon. Wewe mtoto wako joto limepanda, mpigiwe simu, unatakiwa ufanye nini? Joto limepanda, basi wewe ndio labda una usafiri, ndio una njia zile. Kwa hiyo unachokifanya pale, nakuja nakuja, sawa. Haya basi, nani mke wangu, samahani sana, joto la mtoto limepanda sana. Ah, sawa sawa, kama mke anaelewa haya, lakini mwanamke huyu aliyoko anajua kabisa hii ni mbinu ya makusudi kabisa ya kuharibu siku yetu. Anajua, ana hisia kali sana. Kweli utakwenda kule na nini, ukifika anaambia tumemwekaweka maji kidogo limetulia sasa hivi, lakini tumwangalizie kama dakika 15 20 hivi, inaweza ikaripuka tena. Wewe unakaa na mke wako mule mkubwa dakika 15 20, atakuwekea chai, atakuwekea nini, atakuwekea hivi na hivi na hivi na hivi, mmekaa pale unaaga, unaondoka zako. Haya, asubuhi au siku ya pili tena. Almuhimu siku zote utakuwa huna raha, na hii nimeisikia zaidi ya sehemu moja. Kwa ina maana ni tricks ambazo wake wale wa mwanzo huwa wanazitumia, na anakuwa na wivu kweli, anajua hebu tuvae viatu vyao ndugu zangu tuone, sawa. Unajua sio wanaume hatuvai viatu vya watu wengine, sababu tumeruhusiwa tu sababu tumeruhusiwa kufanya nini, kuongeza. Sasa yani ingekuwa sasa wewe subhana, si nitoe mfano aina gani yani, mke wako naye ameruhusiwa kuolewa na mke zaidi ya mmoja, alafu siku hiyo ndio ameenda kulala kwa mume mwingine huko, wewe ungejisikiaje shehe? Ungelala vizuri kweli siku hiyo? Huwezi kulala yani. Umeelewa eh? Sasa hiyo ni tabia ya mwanamume, ni zaidi ya mwanamke, kwa sababu mwanamume ana ile tabia ya kumiliki. Mwanamke kidogo kuna tabia ya kukubali lile jambo kimaumbile ilivyompa, lakini still ana wivu mkubwa sana kwa mume wake yule ambaye alikuwa analala naye, ndio yuko naye, anaishi naye 100% wa kwake, leo yuko sehemu nyingine, usingizi hauji vizuri pale, atahangaika sana. Jukumu lako wewe mwanamume kumwonea huruma, kumwonea huruma, kupata nafasi ya kumpigia simu. Yaani mke mdogo akikupa sharti tulikatae kabisa. Kama ni mke mdogo sio ulioulizia, sawa, kwamba mimi ukifika hapa kwangu, au kama ni mke mkubwa sitaki simu ya mke mdogo na nini. Kwa mke mkubwa lazima hiyo haki uiangalie mara mbili, kwa sababu tayari amesacrifice. Unajua mke mdogo haja sacrifice, alio sacrifice ni yule mke mkubwa kutoa pendo lake kwa mwingine. Sasa wewe unatakiwa uchunge kile kitu kwamba huyu na huyu ni watu wawili, wanawake sawa na haki sawa, lakini kuna utofauti kidogo, kwa sababu huyu amesacrifice, amemkaribisha mwenzake, anajua yani kuna kitu kinamuuma zaidi. Huyu hata ukilala kwa mke wako mkubwa haumii sana, sababu amemkuta yule yupo, amekuta maisha yenu yapo. Kwa hiyo wewe unatakiwa uangalie sana hisia za mke mkubwa zaidi kuliko mdogo katika masuala kama haya. Kama yeye atakwambia mume wangu ukifika hapa sihitaji simu kutoka kule na hivi na hivi na hivi, mwambie mke wako mdogo, kweli bwana, tuma tu message. Unaona hiyo message inafika bwana, ndasikia tukikip, angalia muhimu sana nipigie basi. Anakwenda nje kule, ngoja nipunge upepo kidogo. Kuna nini tena huko? Iko hivi ni basi, sawa sawa, inshallah hamna wasiwasi. Wewe lazima upate taabu kidogo shekhe, maanake sio rahisi rahisi hivyo. Lakini sisi tunataka sasa tuwaishishe wanawake zetu kama tunavyotaka. Pale pale unaongea naye, pale unazungumza naye, uko kwenye kitanda umelala, mke wako unapiga story, hey, vipi huko? Unaendeleaje lakini? Na nini? Unaongea na nani? Naongea na mwenzako. Ehe, kwaje? Ehe, haipendezi shekhe, wala haipendezi, sio kitu kizuri yani. Wale ni watu wawili tofauti. Usionyeshe kwamba wewe ni mwanamume, mipaka ile iwepo katika misingi kama hiyo. Kwa hiyo hiyo ni hikma unaweza ukaitumia kwa mazingira ambayo yapo. Hakuna sheria inazungumzia hivyo. Lakini ninachokijua mimi ni kwamba mume anapokuwa zamu yake kwa mke mwingine, Yule mke ana haki na mume wake katika mambo yake yote, asisumbuliwe isipokuwa dharura. Yaani huyu mke mwingine asimsumbue isipokuwa dharura, amwache. Na kama ni wanawake wenye busara, wanajua dini, anajizuia sana kuwasiliana isipokuwa ni dharura, au akatuma message basi. Kwa sababu ya nini? Ya kumwogopea asije akafanya nini, akamharibia haki yake au nani mwenzake, kama mwanamke na dini. Lakini kama wake zetu tunawajua hawa jinsi walivyo, mara nyingi sana dini inakuwa iko mbali sana kwao. Kwa hiyo inategemeana na hikma ya wewe mwanamume, jinsi gani unaweza ukalinda hisia za mke wako mkubwa, hasa huyo mkubwa ambaye anatakiwa alindiwe heshima zaidi.